Zimetimia saa 4 kamili. Jina langu ni Edwin Olunzi, karibu kwenye muktasari wa EVC Radio 94.7. Wakazi 250 kutoka Mombasa wanufaika na mradi wa umeme. Bunge la kaunti ya Siaya lajitenga na madai ya njama ya kumbandua gavana James Orengo kutoka ofisini. Mashirika yaitaka serikali kutekeleza sheria ya faida ya mashirika ya umma ya mwaka 2013. Muungano wa wazee wa Kibajuni pamoja na wakfu wa Lamu wawataka wanasiasa kufanya kazi pamoja. Taasisi ya saratani yasema asilimia 70 ya wagonjwa fariki. Mazoezi ya mwingo ya mtihani wa KCPE na KPSEA yaendelea Nakuru. Habari kamili. Zaidi ya wakazi 250 kutoka kaunti ya Mombasa wamenufaika na mradi wa shilingi milioni 13 wa kusambaza nguvu za umeme kutoka mjini kwenda mashinani.
Hii ni ile kutimiza ile ajenda ya serikali ya bottom up, na hapa ndio mnaweza sasa kudefine bottom up ya kuwa hiyo miradi yote mmetaja, hiyo miradi ya welding, miradi ya kutengeneza nywele, miradi ya hiyo kisiagi, hiyo yote itachangia bottom up. Kwa hiyo maendeleo itakuwa inatoka hapa inaenda kupanda juu.
Inatakikana mtu akija kukufanyia wiring, na kuna watu wengi sana humu vijijini ambao saa zingine wanajitokeza kusema unaweza kufanyia wiring. Wiring ya stima hii ambayo tumewapatia, na kwa sababu stima usipoitumia vizuri inaweza ikakudhuru pia. Kwa hivyo ni lazima wakati mnafanya wiring, yule mtu anakufanyia wiring awe ni mtu ambaye ana leseni kutoka EPRA.
Kwingineko, bunge la kaunti ya Siaya limejitenga na madai ya njama ya kumbandua gavana James Orengo kutoka ofisini kufuatia tofauti baina yake na wawakilishi wodi kuhusu mgao wa fedha na hazina ya ustawi wa wodi na madai ya kuwa baadhi ya wawakilishi wodi wamenyimwa kandarasi za serikali ya kaunti hiyo. Spika wa bunge hiyo George Okode amesema hakuna njama yeyote dhidi ya gavana Orengo, na huku wawakilishi wodi hawatafuti kandarasi kwa kuwa wanafahamu majukumu yao na masuala ya kisheria kuhusu kufanya hivyo.
Called you to inform you that there is talk in the corridors that there is an impending impeachment motion against the governor of Siaya. And I put to you, these are leaders of the county assembly, that there is no such motion against the governor. And that should go out there that we don't have one. And if we will have one, we will let you know. We don't have the grounds. And we don't have. Secondly, we have a good working relationship with the governor. And that is what causes our meetings. We have several meetings that we've had before. And I've told you that even on Sunday we had a meeting. This Sunday we'll have a meeting. The other 2 days ago we had a meeting. Today we will have a meeting. And there's nothing to hide about an impeachment motion, because when an impeachment comes, there will come even a time for public participation. And we've done that before. So rest assured, that doesn't mean we can never have one. And we don't shy away from impeaching if there are sufficient grounds. Ladies and gentlemen, get it from me, this county assembly does not have an impeachment motion pending against the governor of Siaya.
Zaidi ya mashirika 20 yasiyo ya kiserikali katika eneo la Pwani yanaitaka serikali kutekeleza sheria ya faida ya mashirika ya umma mwaka 2013.
Sisi tumetafuta njia mbadala kwa sababu government inafaa implement the PBO Act ambayo ilikuwa passed kama sheria toka Mwaka 2013, lakini hadi sasa mashirika kadha wa kadha wamejaribu kutafanya njia kila aina mbinu, wamefanya advocacy, wamefanya litigation ili hiyo act iweze kuwa implemented, lakini mpaka sasa haijakuwa implemented. Na ndio pia katika hii tunaomba Profesa Kindiki aweze kui implement, assign a implement.
Tumekuja pamoja kama mashirika ambayo sio ya kiserikali kuja kuelezana na kuhamasishana na kujengana uwezo na kuangalia changamoto zetu ni zipi na tutaweza kuzikabili vipi. Na pili, katika sheria ambayo iliweza kupitishwa mwaka 2013 ya PBO Act na Mheshimiwa mwenda zake Mwai Kibaki, na tumekuja hapa vile vile kuweka mkazo vipi sheria hii itaweza kutekelezwa na serikali iliyoko kupitia Profesa Kindiki.
Muungano wa wazee wa Kibujani pamoja na wakfu wa Lamu wamewataka viongozi wa kisiasa na wa jamii zinazoishi Lamu kuungana ili kuimarisha uchumi, siasa na maendeleo katika eneo hilo.
Wale wote watakao kupigania, tutatengeza jopo, si la mashehe peke yake, la viongozi wale ambao hawana interest ya kupigania, na tuta assess ma candidate, na yule ambaye tutasema huyo ndo yafaa, huyo ndo sote tutamsupport.
Tumeamua kwa umoja wetu tutakuwa macho sana kwa viti vya uongozi, political leadership. Tutahakikisha misimamo yetu na umoja wetu, tutatoa nani anasimama kwa kiti gani. Sisi tumeamua sote.
Kwingineko, zaidi ya watu 42,000 hupatikana na ugonjwa wa saratani kila mwaka, huku 27,000 wakiaga dunia kutokana na ugonjwa huo.
Cancer Institute of Kenya, looking at cancer management in the country. And we want to initially say that as pathologists trained both locally and internationally, we are capable of diagnosing our population to enable them go through correct treatment. We are in the process of trying to aggregate the data we have. We have training institutions locally who are able to produce enough pathologists, and it's an ongoing process to be able to bring up the human resource capacity to enable us to manage the whole population.
Pathology is not just cutting people who are dead. There's so much that go on. You've heard about cancer. We are part of cancer management and diagnosis. Other than that, there are also other diseases which pathologists also play a very big role in management.
Kwingineko, mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 KCPE na tamthini ya gredi ya 6 KPSEA itaanza Jumatatu wiki ijayo, ambao wanafunzi milioni 1.4 wamesajiliwa kufanya KCPE katika vituo 28,533 humu nchini, huku wengine milioni 1.28 wakisajiliwa kufanya mtihani wa KPSEA katika vituo 32,588 vya mtihani. Hii leo wanafunzi hao wanafanya mazoezi ya mwigo ya mtihani huo.
Okay, thank you very much. This is Roots Academy in Nakuru. Mr. Collins Odhiambo. Nitajaribu kuzungumza Kiswahili kidogo. Hii ni shule ya msingi ya Roots katika kaunti ya Nakuru. Tumeandaa wanafunzi wetu wa KCPE, wa mtihani wa KCPE darasa la 8 na wale wa darasa la 6 ambao wanakalia mtihani wa KPSEA. Kwa jumla nina wanafunzi 228 darasa la 6, 250 darasa la 8. Leo tumeungana pamoja na wasimamizi wale ambao wanaenda kusimamia huu mtihani. Wanafunzi wetu tumewatayarisha, wanafunzi wetu wa darasa la 8 miaka 8 na labda zaidi ya miaka 8, na tuna matumaini na tuna hakikisho kwamba tumewatayarisha vizuri. Ningependa tu kushukuru wasimamizi wa mtihani hii, tutashirikiana na wao kuhakikisha kwamba kila kitu kishwari.
Na hizo ndizo zimekuwa habari zetu za EVC leo siku ya Ijumaa. Tukutane mwendo wa saa 5 kwa habari kamili. Jina langu ni Edwin Olunzi. Usije ukabanduka ukasonga, bila kusahau kipindi hewani kinachofuata ni EVC Kazini.